Sheha Mohamed Ali, wewe ni kocha wa kuogelea hapa Olympic, na hebu tueleze wa vijana hawa waliogelea jana na juzi, Magdalena Moshi na Ammaar Ghadiyali wanasemekana kwamba wameshindwa, lakini hebu fafanua kidogo kushindwa na kushinda manake katika kuogelea ni inakuwaje?
Ni Sheha Mohammed Ali ya wa kuogelea ya. Kwanza mimi nataka niwaambie Watanzania wote au wapenzi wanaotuangalia kwamba hii kuqualify tu kuja Olympic kwanza ni ushindi, kwa sababu si kila mtu kwamba anaweza kupata nafasi hii ya kuja hapa. Ina maana hapo unakuja kwa qualification. Kwa hivyo tayari wewe ni kuingia katika qualification za Olympic, tayari wewe ni mshindi. Kupata medali ni suala jingine, kwa sababu tuna waogeleaji 900 ambapo medali zake ni asilimia 10 tu ya waogeleaji 900. Sasa watu wote waliokuwa hawakupata medali ni vipi?
Waogeleaji 900 hapa Olympic?
Ya, waogeleaji 900 ambao medali zake ni karibu labda ni medali zote ni 96 maybe.
No. No.
Sasa katika watu 900 wanapata medali watu 96. Ina maana ni wangapi ambao hawapati medali? Ni 800 na something.
Wachache sana.
Kwa hivyo ina maana sio kupata medali tu, hatufocus sana kupata medali. Tuna focus kupata medali, lakini pia ni ku gain something.
Kweli.
Sio kwamba umekosa medali tena una lose hope. Kwa sababu kama amepata watu 90 medali, ina maana waliobaki kama wanasema, bana sisi tumeshindwa, ina maana mwakani. Sasa ni kupambana kwamba tunajitahidi na sisi tufikie huko angalau kupata medali. Lakini sio kwamba tumekosa medali mwaka huu tukasema bana sisi ina maana tumeshindwa, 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 tukaanza kuvunjika moyo. Unajua wenzetu tunasema mchezo wa kuogelea hatuangalii zaidi position, labda umetokea wa kwanza, umetokea wangapi. Tunaangalia pia kuvunja muda wako. Kwa mfano mwaka jana umekuja na muda labda dakika 1, mwaka huu ukipata 52 au 58 umepunguza. Mwakani mashindano mengine unapata 54. Yaani mpaka unakuja mpaka unafikia hiyo time ya kupata medali. Sasa Watanzania wengi hatuelewi hivi. Kwa mfano jana nimesoma gazeti la Tanzania linasema leo asubuhi, la maybe la Mwananchi au la Majira, nasema kwamba Ammaar Ghadiyali ametokea watatu katika hiti yake na walio qualify ni wawili ambao wameingia nusu finali, kitu ambacho si kweli, hakuna aliyeingia nusu finali katika hiti yake.
Kweli. Wanakosea sio?
Ya. Kwa sababu wote wale hawaja qualify kuingia finali. Ni hiti moja, event yake ilikuwa na hiti 8.
No.
Ina maana ni mpaka zimalize hiti 8 ndio unajua nani na nani ka qualify. Finali wanaingia watu 8, wachezaji 8. Sasa hiti 8 zina karibu watu 40 na wanaotakiwa kuingia finali ni 8 ambao matokeo yake watapata medali 3 ya dhahabu, ya fedha na ya shaba.
Naam.
Sasa lakini watu hawatovunjika moyo kusema kwamba mwakani mimi nisiende mashindano kwa sababu labda nimekosa medali.
Nitashindwa
Na Tanzania tusivunjane moyo kwamba tupeane moyo. Wenzetu kwa mfano tunaangalia ligi ya Uingereza. Ligi ya Uingereza sifikiri kwamba timu ya Uingereza ni timu kali kuliko ukilinganisha na timu nyingine, lakini publishing yao inafanya kwamba ionekane kwamba hii timu ni kali kwa sababu wenyewe wanaisupport.
hapa. Kweli.
Sasa sisi tunashindwa kusupport timu zetu. Kazi yetu sisi ni kubeza na kusema watalii.
Kukosoa, eh.
Kwa mfano gazeti linaweza likaandika, yani naweza kaandika heading pale, wewe mwenyewe ukachanganyikiwa kama ni mchezaji au kama na wewe unataka kujifunza ule mchezo, unaanza kuvunjika moyo. Hatupeani moyo. Yaani hatuangalii sisi tumekosea wapi, tujitayarishe vipi yani kwa mashindano labda ya miaka 4 ijayo, au kwa sababu Olympic, kutoka Olympic hii kuna Olympic baada ya miaka 4.
Kweli, kweli. Kweli.
Lakini je, tumeteleza wapi? Tujipange vipi tuhakikishe kwamba mwaka 2004, 2016 tunaangukia wapi? Lakini sasa tukirudi pale pengine tutaambiwa watalii wanarudi, tutaambiwa yani mambo ambayo kwa kweli hayaridhishi.
Mbaya sana. Kweli bwana Sheha. Umesema kuhusu muda wetu wa Tanzania kukimbia kuongezeka 2009 ulikuwa sekunde 29 30.
Kwa freestyle mita 50.
Hebu fafanua hicho kitu cha kwamba tunaendelea katika kuogelea.
Ya, tunajifunza kwa sababu kwanza sisi tuangalie yale facilities za kujifundishia huu mchezo pale kwetu bado ni ndogo. Lakini hata hivyo tunajitahidi kwa hali yetu. Kwa mfano sisi tuna mabwawa ya mita 25 ambao bado hatuna bwawa la public.
Endelea kuchosema.
Ni mabwawa ambayo ni ya watu binafsi, siku nyingine anakupa, siku nyingine anakuambia leo siazimi au leo sifundishi. Sasa haya pia ni matatizo, tuangalie wenzetu. Wenzetu wana facilities zote. Sasa mtu ambaye kwamba ana kila kitu, wewe kama unamkaribia basi ujue kwamba wewe umefanya kazi kubwa sana kuliko ni. Kwa mfano labda tuseme fundi kapenta,
Seremala.
fundi seremala, Anacho yule mwenyewe kupasua msumeno
Kwa nani ile na ile randa sijui.
kwa mkono, na yule ambaye kwamba kila kitu anafanyia mashine, alafu akafanya kazi ambayo kwamba kwa ubora inakaribiana.
Ndio.
Sasa nani unamsema ni fundi? Fundi ni zaidi huyo ambaye kwamba anatumia nguvu nyingi kuliko ni huyo anaye kila kitu ambaye kwamba anatengeneza kila kitu kwa mashine.
Tumia mashine.
Unaona? Kwa hivyo cha msingi kwamba Tanzania tupeane moyo ili kwa miaka mingine tufanye vizuri, sio tunabezana kwamba hawa bwana amekwenda hivi, amekwenda hivi, hatuna mpango. Yaani hayo yanatuvunja moyo, na ndio maana hata wachezaji wenyewe wanashindwa, kwa sababu imagine sasa wachezaji wanavunjika moyo hata kuongea na waandishi wa habari.
Ni kweli wamekataa, uko na wasiwasi.
Lakini kama unampa moyo kidogo, bwana umefanya vizuri nini na nini, jitahidi. Kwa mfano kama Ammaar alicheza mwaka jana mashindano ya dunia 103 point something.
Ndio. China. Kweli China eh?
Yeah, lakini jana akacheza, juzi kacheza 101.
Ya mwaka. Wakapanda zaidi.
Yeah, sasa tayari kapunguza sekondi 2 na something au karibu sekondi 3. Sasa ni maendeleo, ni improvement. Sasa muangalie Ammaar ana umri gani?
Miaka 15.
Sasa ana miaka 15, tunajipanga. Ammaar bwana ni mtoto mdogo, lakini kaweza ina maana inawezekana kwamba kila mwaka kupunguza nini?
Ndio, muda ule.
Kupunguza muda. Sasa huyu tunamwandaa vipi? Huyu tunamtayarisha vipi? Huyu tunajipanga naye vipi mpaka ikifika 2016 labda anashiriki vipi Olympic? Ni swala la kukaa na kama Watanzania wako wazuri wa kutupa mawazo, tufanye nini, labda tumeteleza wapi.
Ndio. Sana sana.
Lakini sasa mtu unakwenda pale anakuambia bwana Tanzania bwana hivi kichwa cha mwenda azimu, kitu kama hicho.
Sasa Sheha, kuna jamaa wengi wanasema sana, wengi sana wameandika, hata wameandika kwamba ule Ammaar mwenyewe ati kanunua kuja hapa, amelipiwa, amependelewa, watumia maneno kama hayo, kununua, amenunua kuja hapa.
Kwa nani? Kanunua kwa nani?
Hata mimi sijui wanasema.
Mimi nafikiria kwamba si kila mtu kwamba anaweza kununua. Nafikiri Watanzania wengi wangetaka kuja katika Olympic. Lakini hata wewe labda ungenunua ungefika hapa.
Wallahi, sijui sana.
Yaani kwamba wewe mtu ununue ungefika hapa Olympic kweli?
Sidhani.
Mimi nadhani Olympic, ili uje Olympic kuna sifa maalum ambazo zinatakiwa ufike. Si huwezi kununua tu. Watu wangapi wana hela nyingi?
Kweli.
Labda kwamba kila mtu anaye hela angetaka kuja Olympic angefika hapa. It means mpaka kuna reason na sababu.
Kweli.
Sasa unapozungumza kwamba kanunua Messi elewe, kanunua vipi?
Wanasema kapendelewa kwa vile sijui ili kwa vile Tanzania haikufikia kiwango, kwa hiyo amependelewa.
Ni sawa, FINA yenyewe ina taratibu ya kutoa universal, ambapo kwamba labda kwa nchi ambazo hazijafikia ule muda, lakini hata hiyo universal yenyewe inatolewa kwa masharti, kwa sifa maalum, sio kwamba kila mtu tu anaweza kapata.
Ndio. Ni sifa gani kwa mfano?
Yaani kwamba lazima uwe na qualification, uwe na muda fulani. Na ndio maana FINA wenyewe ndio imewachaguliwa acheze freestyle mita 100. Pengine mwenyewe Ammaar asingetaka kucheza mita 100. Labda angesema anataka kucheza 50. Lakini kwa muda wanaoangalia mita 50 na muda wa mita 100 kona hawa wanastahili kucheza huu. Kwa hivyo si upendeleo tu kama umekuja. Of course imekuja kwamba labda ni nafasi ni universal tumepewa, lakini sio upendeleo tu kwamba lazima aje, kwamba wametizama wameangalia vigezo.
Kweli. Kweli.
Kwa hivyo vigezo ndio baada, kama vigezo ndio vilivyosababisha kwamba wachaguliwe. Hata kama tunasema ni upendeleo, lakini ni vigezo.
Kwa hiyo kitu kikubwa sana ni muda, sio nani, sio
Sio kununua tu wala sio pesa, sio ni position, ni muda. Kwa hivyo sisi tupeane moyo kwamba sasa hivi tunasogea kila tunapokwenda, kwa sababu mashindano ya kwanza si ya pili, ya pili si ya tatu.
kweli.
It means kwamba tunafanya nini?
Tunajishiriki, tunasogea mbele.
Tunasogea, tunashiriki. Alafu Olympic ni michezo ambayo kwamba labda mfano sisi Watanzania angeridhika labda kwamba leo sisi hatupo, at least kwamba unaonekana kwamba kila nchi pale ipo inapepea.
Ipo bendera inapepea, ndio.
Yaani labda Watanzania wangejisikia vipi?
Aibu zaidi. Aibu, ongelaumu.
Na hata hivyo sio kwamba sisi tunakuwa wa mwisho kabisa. Lakini wenzetu nadhani hawavunjiki moyo, kwa sababu hata kama Miss kashindwa, lakini sio wa mwisho katika freestyle mita 100.
Kweli.
Wako waliowazidi.
Kweli.
Na wamecheza hiti namba 1, Messi kacheza hiti namba 2. Ammaar pia tumeona katika hiti yake kuna watu waliowapita. Na si wa Tanzania, ni wa mataifa mengine.
Kawapita wengine.
Ya, kwa sababu hakuja mtu wa mwisho. It means kwamba tunao watu wako kama sisi ambao kwamba na wao wanatafuta hiyo improvement.
Hiyo improve.
Sasa kwa sababu kwa kuganda nyumbani tutajifunza wapi?
Kweli.
Hatuwezi kujifunza kwa kuganda nyumbani. Kwa sababu tumecheza, tumecheza, tumecheza tukafikia pahali kwamba na sisi sasa tunapata nafasi ya kushiriki, tushiriki, tuonyeshe uwezo wetu, tujifunze tu, kwa sababu tunajifunza mambo mengi tunaposhiriki, kwa sababu tunakutana na makocha wengi, tunakutana na watu aina nyingi, tunapata kushare idea na watu.
Ndio.
Lakini kama tutaganda tu Tanzania, tumeganda, tutakuwa tuna faida gani?
Pondana.
Kwa sababu kushiriki mashindano kuna faida kubwa.
Kama zipi kwa mfano?
Ndio kama hivyo, kwanza unakutana na watu wengi, unatoa hata ule unajua hata ule ushamba wa mashindano.
Ushamba, ndio. Ndio.
Siku nyingine mtu unamchukua kijijini tu unamleta pale, yani akiangalia tu pale kwenye screen pale kwenye start anaweza akachanganyikiwa. Siku nyingine mzuri.
Ah, sana mimi mwenyewe nashangaa. Na mimi naishi huko.
Sasa Watanzania tusapoti tu na watupe mawazo mazuri ili tuhakikishe kwamba sisi tunajenga vizuri katika michezo, sio watuvunje moyo.
Kweli. Kweli. Sasa na wewe mwenyewe bwana nani ulianza mambo haya zamani, si ndio?
Mimi nimeanza kuogelea tangu mwaka 89.
Zamani. Wapi, Zanzibar, si ndio?
Zanzibar wakati huo baada ya kujiunga na kikosi kimoja kinaitwa kikosi cha KMKM, kikosi cha kuzuia magendo pale kwetu. Yaani zamani walikuwa ni Navy Security.
Ndio. Baharini.
Ni askari wa maji, hata pale tunafanya kazi sana za maji
Na umewahi kushiriki katika mashindano yote?
ya ndani, lakini sijai bahati mbaya sijai kushiriki mashindano ya kimataifa.
Ah. Ah.
Lakini nimeshiriki mashindano ya ndani na mwaka 2000 na sikumbuki vizuri, niliwahi kuchaguliwa timu ya kwenda mashindano ya All Africa Games miaka ya nyuma, lakini timu haikusafiri.
Ala. Kwa hiyo unafahamu ile hisia ya ushindani?
Ya, kwa sababu mimi mwenyewe ni mwogeleaji na nimecheza sana. Nimestaafu kuogelea mwaka 2009.
Ala.
Yaani kustaafu kabisa kwa sababu nimeshindana mashindano ya Muungano mpaka mwaka 2008 kama mwogeleaji.
Kimichezo. Ndio. Ndio.
2009 nikachaguliwa kuwa kocha wa timu yangu ya KMKM. Kwa hivyo na moja kwa moja nimeacha kucheza.
Kuna mtu ameandika kwamba eti mtoto mkulima hana nafasi ya kuja kuogelea hapa, inakuwaje? Sio michezo yetu kuogelea, sio michezo yetu. Kwa mtoto wa kimaskini hawezi kuja hapa, ni matajiri tu wanaweza kuja huko.
Unajua kila mchezo ni mchezo wa kila mtu.
Bale
Hakuna mchezo unaochagua huu wa tajiri, huu wa watu wanazungumza hiyo kwa sababu facilities. Kuogelea unataka mambo mengi, vifaa ambao kwamba labda wanahisi kwa maskini hawezi kumudu vile vifaa.
vifaa ndio.
Hawezi kumudu vile vifaa ambavyo vinatakiwa. Na kwetu sasa hivi hakuna, kwa sababu hakuna public, bwawa la public. Kwa hivyo unapotaka kujifundisha pengine unataka mtu ukamlipe shilingi 5,000, na ndio maana anasema mtoto wa mkulima hawezi, lakini anaweza kuja mtoto wa mkulima.
Hawezi.
Mwaka 2009 mimi nakumbuka mashindano ya dunia ya kuogelea, wameenda watoto wa kulima kina Jamal Tali, ni mchezaji wangu yuko Zanzibar pale, ni mchezaji wa timu yangu, lakini kaenda Australia, ni mtoto wa maskini, ni mtoto wa mkulima kabisa, yani hana utajiri hata chembe, anajifundishia baharini mazoezi, yani bwawa kaja kulikuta Dar es Salaam.
Au sio? Maskini. Ah.
Lakini mwaka 2009 akapata nafasi ya kwenda mashindano ya dunia, anaitwa Jamal Talib Hamis.
Anaitwa nani huyo? Okay. Yo. Kwa hiyo sio mambo ya fedha. Si hata kina Seleman Nyambui zamani waliopata ni hawakuwa maskini, walikuwa matajiri wale.
Ni watoto. Sasa hiyo ni dhana ya kwamba ni dhana iliyojengeka kwamba ya kuvunjana moyo.
Kuponda.
Ndio yale pale tu bado tuko kwenye kuvunjana moyo.
Kweli. Kweli.
Kwamba labda mtoto wa kimaskini anaona mimi nisianze huu mchezo kwa sababu nitakuwa sifiki popote. Lakini mwaka 2009 hiyo hiyo ameenda Halidi Rushaka, ni mtu wa kawaida.
Kweli.
Wameenda mashindano ya dunia. Labda kwa mwaka huo walienda Magdalena, Halidi, Jamali, watu wanne wameenda katika mashindano ya dunia. Sasa si dhana sahihi ya kwamba mchezo huu, sema huu una facility, unataka facility nyingi na ambazo kwamba maskini labda hawezi kumudu, ndio hicho tunachozungumza.
Ndio vifaa, ndio. Kweli, kweli.
Lakini bado maskini ana uwezo wa kujipinda akafanya vizuri.
Kweli.
Yeah, fanya vizuri.
Kweli, kweli. Nashukuru.